Kev. Kev. Njoo. Njoo.
Oa, mbona kama hivyo sasa nini sasa?
Njoo, njoo.
Ah, subiri basi je, mbona kama hivyo?
We twende mwanangu. Sasa we tatizo lako nini? We twende. Twende.
Ah, sasa unakuja kama hivyo unanitisha kidogo, eh?
Twende hapo. Yaani umesikia Kevo?
Eh?
Mimi hapa nilipokuja we rafiki yangu.
Eh.
Sawa bwana? We rafiki yangu damu damu.
Eh.
Alafu tatizo langu mimi ndo tatizo lako wewe.
Naelewa.
Aibu yako wewe ndo aibu yangu mimi. Sijui unanielewa vizuri.
Naelewa, naelewa.
Sasa haiwezekani eti mimi mtu anakuja ananizingua kabisa, ananizingua, ananifanya kama mimi sina watu.
Nani anakuzingua?
Hivi kweli anafanya mimi sina watu? Wa twende mwanangu.
Nani kakuzingua? Ah, subiri kwanza, nani kakuzingua?
Kuna
Nani kakuzingua? Ah,
boya mmoja tu, boya mmoja tu ananiletea mimi mambo ya kishenzi rafiki yangu, ananiletea mimi mambo ya kijinga.
yaani ndo kakuchakaza huko.
So kanichakaza, yani yule pale kanitishia mimi maisha. Nikasema mimi siwezi nikaanza kujiumiza mwili wangu hivi hivi, ngoja nikakodi majeshi.
Oa. Ah, kumbe anaanza kukuletea dharau.
Ngoja nikakodi majeshi. Hiki hapa
Kumbe anaanza kukuletea dharau. Kumbe anaanza kukuletea dharau.
kinamtosha
Hivi je, hebu njoo kwanza. Hivi je, kama ni mwanangu sana.
sana
Yaani ukipigwa wewe sasa nimeumia mimi ujue.
kabisa.
Alafu huyo four tu anayokuletea wewe dharau.
Asa ipo vipi? Yaani ule pale mchizi, usi unampata shemeji yako?
Eh.
Unamjua shemeji yako? Eti mimi namkuta naye. Namkuta naye kabisa wamekaa hivi wanaongea, wapo hivi kabisa wanaongea. Alafu mtu ananiambia eti huyu rafiki yangu, huyu best, wewe mtu kama wewe unamuelewa. Alafu mimi namwambia wewe kwa nini umekaa na demu wangu? Mtu ananipandishia sauti. Ananibinya binya hivi hivyo, wewe mtu kama wewe unamuelewa? Mtu kama wewe unamuelewa? Nikasema mimi sikugusi. Umenichokoza mimi nakuitia tagi.
Hebu sikiliza kwanza je mwanangu.
Nakuitia tagi.
Hebu subiri kwanza. Kama unanivuruga nini?
Wewe tuondoke kwa sababu
Ah, njoo kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza. Njoo kwanza. Hapo umenihadisia kitu gani kwanza?
yule pale shemeji yako mimi nimemkuta na mtu ujue.
Ehe. Eh.
Wamekaa kabisa wanaleteana romantic. Alafu mimi hizo pigo sifagilii.
Eh.
Kwa nini aniletee pigo kama hizo?
Eh.
Kijamaa kimekaa pale na six pack zake. Sasa hizo si dharau. Hizo si dharau. Kama mtu sawa, sawa mtu hutaki kitambi, si unasema mtu aende gym, si unasema mtu afanye mazoezi, kuliko unakaa na mtu kabisa tu amekaa amejiachia.
Ah. Oa, tulia basi.
Alafu anamuita be.
Tulia kwanza basi. We vipi bwana, mbona unaleta kodi za kishamba mwanangu?
Mimi na hasira.
Kondo umekuja hapa au vipi unataka kunitimua mimi chap chap kwa ah. Kwa mimi naenda kupigana kisa mpenzi wako wewe yani. Mimi naenda nikapigana kisa shemeji. Niumie mimi kisa mwanamke.
Si ndio shemeji yako mke wetu?
Afu kumbe je taila mwanangu. Kila siku mnagombana. Kila siku mnagombana, nasuluhisha mwisho wa siku mpaka yule mwanamke anakuja kuniona mimi mnafiki. Afu leo hii kweli nikapigane kisa yeye. We taila. Acha Mungu we chizi.
Yaani umeona?
We chizi je, mimi nakwambia we chizi nasipigane. Oa kwa staili hiyo usipigane kabisa. Yaani ukija hapa kunishtua mimi mwanao kwamba bwana mimi nimeonewa, najua kabisa umeonewa wewe, najua mimi nafanya nini. Lakini eti ukija eti we mwanamke mke wako.
Sasa si ndio yule jamaa kanionea, basi yule jamaa mimi kanigusa. Yule jamaa kanigusa, tuachane na mke wangu. Yule kanigusa. Kanigusa kabisa, kanitishia maisha.
Hivyo unaelewa Kiswahili? Sipigani. Narudia tena. Sipigani kisa mwanamke wako. Kama unataka mimi niende nikapigane kisa mwanamke wako, ni kodi milioni 2. Ila ukipigwa wewe mwanangu njoo nichukue, mimi namchakaza mtu dakika sifuri. Na unanijua mimi sio mnyonge. Ngumi ya kushoto hii ina mshipa mmoja ambao alitaka kuukata nikagoma. Nikipiga mtu analala. Sasa nisikilize. Ukipigwa wewe njoo niambie mimi mwanao. Mkono mmoja tu, mkono wa dhahabu, napiga mtu naua. Ila demu wako milioni 2. Nilikaa hapa narudi hapa.
Sasa Kevi.
Wewe endelea na mambo yako je.
Yule jamaa mimi kanigusa hivi. Yaani sio kama kanigusa mimi fanya yeye na nimeumia. Kanigusa kabisa hivi nilivyomwambia kwa nini upo na mke wangu kanigusa.
Ya, kakugusa.
Basi twende kapigane kwa ajili yangu mimi. Kwa ajili yangu mimi tu mwanangu.
Ah, kwa ajili alivyokugusa tu nipigane naye. Sasa wewe ukimwona naye mguse. Yaani wewe mguse, akiwaka njoo. Au akikupiga mara ya pili, mimi ndo nitajua akakupiga wewe sasa, sio mwanamke wako. Hii mara ya kwanza akapigwa mkeo. Ukipigwa mara ya pili, we njoo. Mimi ngumi yangu moja, unanijua vizuri. Ila kama unataka kunipeleka mimi nikapigane kule kisa mwanamke wako, milioni 2 unanikodi. Mimi mwanao. Usilete uchizi je.
Wewe kishemeji shemeji hivi upigane.
Yeye kishemeji shemeji utachakaa. Yaani utachakaa. Sipigane mwanao.
Wewe mimi ngoja nikaongee naye tu.
Haina noma.